Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel hii na unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini shukrani za kipekee pia kwako wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii ya JAhctive TV. Nikusigusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe basi uwe mwanafamilia na kuwa tayari kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel ya JAhctive TV. Bana, gumzo ambalo linaendelea kumuhusu star wa Young Africans aliyepewa jina la Mbappe wa Congo, Max Mpia Nzengeli, limekuwa kubwa kweli kweli, na hii ni kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha katikati mwa uwanja, kile ambacho amekuwa akikifanya kama mwendelezo wake katika kila mechi, akionyesha ubora mkubwa tangu alipoichezea Young Africans katika siku ya kilele cha wiki ya wananchi na kutoa assist kwa Kennedy Musonda akafunga bao. Basi hapo ndipo ambako ufalme wa Max Mpia Nzengeli ukaanza kuonekana, na mwisho wa siku nyota huyo akawa anaimbwa na kila mmoja akasema walau basi ile jezi nambari 6 angepewa Max Nzengeli, kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akiimbwa sana, tofauti na aliyepewa jezi hiyo Skudu Makudubela ambaye bado hajaonesha makali yake kama ambavyo wananchi wanatarajia. Max Nzengeli pia amekuwa akifanya makubwa kwelikweli kwa klabu ya Young Africans. Tumeshuhudia katika mchezo wa juzi wa ligi dhidi ya JKT Tanzania, Max alitupia mabao mawili akitoa pia assist moja, na hii kimfanya star huyu kuendelea kuonekana kutakata kwelikweli katika michezo mbalimbali. Utafahamu pia katika mchezo wa hatua ya awali wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Asasi ya Djibouti, Max pia alifunga magoli mawili na kutoa assist moja. Kwa hiyo michezo miwili ambayo amecheza amefunga mabao 4 na assist 2, rekodi nzuri kweli kweli ambayo amekuwa nayo nyota huyo raia wa DR Congo ambaye amesajiliwa na Young Africans kwa ajili ya kuja kufanya makubwa zaidi. Takumbuka Max amekuja akiwa hana jina kubwa sana, hata usajili wake wananchi hawakuufahamu, lakini mwisho wa siku basi amekuja kufanya makubwa ambayo kila mmoja anashangaa kwamba imeje. Sasa licha ya star huyo kufanya vyema hapa Tanzania na kuonekana na kuona vile ambavyo mashabiki wa soka la Bongo wanamkubali, lakini pia wananchi wanamkubali, mashabiki wa Young Africans, lakini star huyo anakuambia kwamba hana mpango wa kucheza kipindi kirefu hapa Tanzania. Kwa hiyo hata kuondoka kwake anajua kutaumiza wengi, lakini hana muda mrefu wa kucheza hapa, takriban msimu mmoja tu pengine ndio unaweza kumweka hapa, na yeye akifunguka pia mkataba wake na Young Africans ambao ameweza kuingia na Young Africans kuonesha vile ambavyo anataka kuwepo hapa Tanzania, lakini lengo lake kubwa zaidi ni kucheza soka la kulipwa huko majuu. Kwa hiyo huenda wananchi Young Africans wakampoteza Max Nzengeli mapema, licha ya kwamba wananchi mashabiki wa Young Africans wanamkubali kwa kile ambacho anakionyesha uwanjani. Ukiwa unamwangalia Max Nzengeli moja kwa moja toka uwanjani, sio kupitia runinga, utagundua anazunguka maeneo yote ya uwanjani, lakini ukitazama mechi kupitia runinga upati fursa hiyo kwa sababu runinga ni selective. Ubora na energy alionayo uwanjani umemfanya kufuatilia zaidi na kujua pia kwamba anahitajika na mataifa mengi, na ni moja pia ya star ambaye amekuwa aking'ara zaidi pale katika klabu ya Young Africans. Sasa hii ni baada ya kuondoka kwa ufalme wa Fiston Mayele, basi Max amekuwa ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wanatajwa sana ndani ya klabu ya Young Africans. Ubora ambao yuko nao umetufanya kama JAhctive TV tufuatilie kujua nyuma nini kipo nyuma yake ya vitu hivyo viwili ambavyo anaonekana navyo uwanjani. Kwanza ana kasi. Ukitazama bao ambalo aliifunga, bao la 5 katika mchezo wa Young Africans ambao aliibuka na ushindi wa mabao 5 dhidi ya JKT Tanzania. Utakumbuka Max alikuwa nyuma kabisa ya katikati ya uwanja, akatoa pasi kwa Yao Yao Atola Koas, lakini Max mwenyewe huwezi kuamini ndiye ambaye alikwenda kufunga bao. Yaani yeye yuko nyuma akatoa pasi, lakini yeye ndiye akawahi mpira na kwenda kuandika bao la 5 na la mwisho kwa Young Africans. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba ana energy ya kutosha kweli kweli, ana nguvu ya kukimbia sana na ubora ambao yuko nao. Sasa sisi kama JAhctive TV, baada ya kusikia pia kuhusiana na mkataba wake ambao ni wa muda mfupi sana hapa Tanzania, kwamba na yeye pia anatamani kwenda kucheza soka la kulipwa zaidi huko majuu, tumemtafuta yeye mwenyewe atuzungumzie Siri ya ubora na nguvu alionayo katika pitch inatokana na nini? Lakini majibu ambayo tulipewa tunataka pia tukufahamishe na wewe mtazamaji wa JAhctive TV ili uweze kufahamu ama kujua hakuna mafanikio yanayokuja kwa bahati mbaya. Max anajituma sana nje ya uwanja kuliko ambavyo watu wanamshuhudia ndani ya uwanja ili kuwa bora kwenye michezo mbalimbali. Jambo la kwanza ambalo Max anasema analifanya ni kwamba saa moja kabla ya mazoezi ya timu, yani kabla timu haijaingia kwenye mazoezi huko kambini, yeye Max mwenyewe tayari anakuwa uwanjani akifanya mazoezi yake binafsi na anaomba programu kwa mwalimu wa mazoezi na kuifanyia kazi. Yani timu ikiwa kambini, kabla haijaenda kwenye mazoezi, kama tunasema kwenye mazoezi tunaenda saa 3, basi saa 1 lazima Max mwenyewe atakuwa uwanjani na atamfuata mwalimu kumuomba assignment. Apewe programu ambayo yeye anaweza kwenda kuifanyia mazoezi. Kwa hiyo atapewa kipengele kimoja hiki na hiki, nenda akafanye hivi. Max anaingia kwenye pitch akiwa mwenyewe mazoezi yake binafsi na anajikuta anafanya mazoezi hayo mpaka timu inakuja kujoin ama kumjoin, basi anakuwa tayari ameshapiga tizi lake mwenyewe ambalo linakuwa limemsaidia kumweka fit na kumpa energy ya kutosha, tofauti na kufanya mazoezi na wenzie. Lakini jambo la pili ambalo ulifahamu kutoka kwa Max, yeye anasema anafanya sana mazoezi ya kukimbia barabarani, road walk, ya mitaa ya Avic Town. Kwanza amefurahi kuja katika klabu ambayo ina barabara nzuri sana ya yeye kufanya mazoezi kwa sababu iko ndani ya kambi pale Avic. Takumbuka kule hakuna mwingiliano wa magari, yani ile si barabara ya umma, kwa hiyo ni barabara ya kwa wachezaji wenyewe. Kwa hiyo wakati mwingi hakuna magari, hakuna watu, hali nzuri ya hewa. Kwa hiyo hii inamfanya muda mwingi anakimbia raundi nyingi sana, raundi za kutosha katika barabara. Kwa hiyo yeye akisema road work, hii inamfanya yeye kupata energy ya kutosha. Kwa hiyo hata mara nyingi uwanjani anakimbia eneo kubwa kutokana na kile ambacho anakuwa amekifanya kule kwenye barabara mitaa ya Avic Town. Lakini Max anatambua vizuri kwamba ligi ya NBC inatupiwa sana macho na mataifa ya Afrika ambaye ameendelea kwenye soka ikiwemo taifa la Algeria, Morocco, Misri na Afrika ya Kusini. Kwa hiyo amekuwa na shauku kubwa ya kupandisha thamani yake na kuvivutia vilabu vyenye msuli wa pesa, akiamini kabisa kwamba kupitia Young Africans na kupitia kile kilicho bora ambacho anakionyesha kupitia Young Africans, basi mataifa kama Algeria, Morocco, Misri, Afrika Kusini na mataifa mengine anaweza akamuona, na yeye ni matamanio yake kwenda kucheza katika mataifa hayo kwa sababu itakuwa ni njia yeye kuingia katika bara la Ulaya. Max anaitazama Tanzania kama sehemu yake ya kupita kwenda kupiga mpunga mrefu mbele ya safari. Kwa hiyo anaamini kwamba amekuja Young Africans kama njia na amekuja kutengeneza barabara yake ili yeye kuonekana zaidi na kuweza kupata mwanya wa kutokea nje na kwenda kufanya makubwa zaidi huko majuu. Anasema amekuja Tanzania akiwa hajulikani, lakini ubora ambao anauonesha uwanjani ndio ambao umempa umaarufu na thamani. Hata hivyo, katika usajili wake wengi hawakushtuka kwa sababu hakuna aliyemfahamu. Utakumbuka brand ya jezi nambari 6 ndio ambayo ilikuwa ikivuma kweli kweli, kwa hiyo watu wakadili na Skudu Makudubela ambaye huyu ndiye ambaye alipewa jezi nambari 6. Lakini kuhusu Max hakuna aliyefahamu usajili wake, hakuna aliyemfahamu mchezaji huyu katika klabu ambayo ametoka, hakuna aliyefahamu rekodi zake, lakini amekuja kwa lengo moja tu, na sasa amekuja kuwaonyesha Watanzania na wananchi kile ambacho yuko nacho, ambacho hiki ndio kitambeba yeye kuweza kufika mbali katika soka la kulipwa huko mbeleni. Kwa hiyo Tanzania na klabu ya Young Africans yeye kwake anafanya kama barabara, na ili uweze kupita vizuri lazima utengeneze barabara yako. Kwa hiyo yeye anasema anatengeneza njia yake hapa ya kutokea kwenda katika mataifa mengine, ambapo anatamani kwenda kucheza soka la kulipwa huko katika taifa la either Algeria, Morocco, Misri ama Afrika ya Kusini, kwa sababu ni mataifa ambayo anaamini akitia mguu tu kule na kucheza katika ligi hizo, basi atakuwa amejirahisishia yeye kwenda kupata nafasi katika bara la Ulaya. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho anakizungumza Max Mpia Nzengeli, ambaye amekuwa star, amekuwa kivuma, amekuwa akiwavutia wengi kweli kweli, kila mmoja, si tu mashabiki wa Young Africans, lakini hata pande nyinginezo pia mashabiki wa timu pinzani, viongozi wa timu pinzani, kila mmoja anakuambia Max ni aina ya mchezaji ambaye kila kiongozi, kila timu, kila kocha angetamani kuwa naye katika benchi lake la ufundi, kuwa naye katika timu yake. Hata mashabiki na wenyewe pia wanakiri kumuelewa Max Ambaye anaonekana kufanya makubwa na yuko serious na kazi. Takumbuka Max Day limfanya pia star huyu kuendelea kung'ara zaidi, mashabiki wa Young Africans wakitoka na mtoko wa kuchomekea katika siku hii muhimu ya Max Nzengeli, na mwisho wa siku mambo yakawa mazuri kweli kweli. Tutarajie nini kutoka kwa Max na juu ya mkataba wake, ishu yake kukaa muda mfupi hapa Tanzania inakuwaje? Je, Young Africans watalifanya hili kama walivyofanya kwa Fiston Mayele ama itakuwaje? Tunaendelea kufuatilia taarifa hii kufahamu kwa undani zaidi, na sisi tutakujuza kile ambacho kinapangwa na uongozi wa Young Africans. Usisite kutuandikia maoni yako hapa katika taarifa hii kuhusiana na Max Nzengeli kuwa na muda mchache sana hapa Tanzania na nafasi yake muhimu ama matamanio yake yeye ni kwenda kucheza soka la kulipwa huko mbeleni. Tuandikie maoni yako kupitia taarifa hii. Usisahau kusubscribe channel hii na kuishare kwa wengine ili waendelee kufuatilia na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ni ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.